Ila kero yangu kubwa, wewe umesema unashughulikia masuala ya wazazi.
Ndio.
Mimi kwenye kazi zangu, kwenye pitapita zangu, nakutana na watoto ambao wametelekezwa. Kwa mfano, anatoka Kigoma anakuja Singida kwa shughuli zake. Sasa nikimuuliza wewe umetoka wapi, anasema nimetoka Kigoma. Ninachofanya nawapeleka kwenye dawati la jinsia. Nikifika dawati la jinsia naambiwa mchukue kakae naye mpaka tufanye utaratibu, apatikane mzazi wake na nini na nini, siku 3 4 5. Mimi mwenyewe nakaa chumba kimoja. Haya, wakishampata yule aliyefikia, je, anafanywaje? Tunamuona apeleki mahakamani, afanywe nini? Mwisho wa siku mimi nakata tamaa. Hilo la kwanza. La pili, hao wanaotelekezwa wanafanywa nini? Sawa bwana. Mtoto anakuja mdogo yuko hivi, anaambiwa bwana, mimi nilikuwa nimekuja kwa shangazi, lakini shangazi sasa hivi amenifukuza, namuonea huruma, basi twende nikusaidie. Nawapeleka huko. Kishapeleka huko, naambiwa nenda kakaa naye kwanza tufanye mawasiliano. Wakishafanya wamemaliza, mambo yanaisha shehe wangu. Je, siku nyingine nitakuwa nawasaidia? Hapana. Lingine, hao watoto wadogo unakuta muda wa masomo saa 4 au saa 5 unamkuta sokoni anafanya manunuzi. Wazazi wao wako wapi? Kwa nini wenyewe wasifanye manunuzi? Sawa bwana. Yangu hayo mheshimiwa.
Pigieni makofi huyu jamaa. Usiondoke bwana. Huyu jamaa ni balozi wa wazazi hapa Singida. Na niombe mwenyekiti wa wazazi, huyu ni balozi wetu. Kabla ya yote ana upendo na watoto. Mzee, hapa nitakupiga 100,000. Ukapate supu kwanza. Ufute machungu. Mwenyekiti wa wazazi njoo uchukue 100,000. Lete beki la katibu mkuu hapo bwana. Wakati huo huo namuomba afisa ustawi. Afisa ustawi. Njoo panda juu, apande hapo. Hii ni zawadi. Wale ambao mlikuwa hamumpigii msianze kumbipu. Hongera sana. Ameonyesha ana upendo na watoto. Sasa afisa ustawi yuko wapi? Afisa ustawi wa jamii upo? Nataka tuone mkakati. Kweli tuna tatizo kubwa la watoto wa mitaani, na sio Singida tu, nchini. Vijana tumekuwa mabingwa wa kufanya yale mambo, watoto wakipatikana unajifanya huko busy, hutaki kulea watoto. So lazima afisa ustawi kwa kushirikiana na viongozi wa wazazi mweke mkakati. Mna kituo? Tuna kituo hapa mjini? Vipo. Ehe, yule jamaa yuko wapi? Njoo bana, ukimpata mtoto huyu bwana atakuelekeza ofisa anayehusika. Tuna vituo hapa anasema vya kulelea watoto. Lakini meseji yangu kwa wababa na vijana, hakuna jambo baya kama kutelekeza damu yako. Baya sana. Kuzalisha mwanamke ukamtelekeza mtoto, baya sana. Wakina baba tutunze watoto. Kila mtu anayejua ana mtoto wake amemtelekeza sehemu. Tukitoka hapa, mtafute mtoto wako mtunze, usitelekeze damu yako. Mwanaume imara na shupavu hatelekezi watoto. Wewe ukiona unatelekeza watoto ni mwanaume suruali. Mimi nawaambia ukweli ndugu zangu. Yaani mwanaume imara anayejiamini hatelekezi watoto. Kwa nini unatelekeza watoto? Ndio baadaye watoto wakifanikiwa unaanza unajua vitu yamalize. Usitelekeze watoto. La pili, vijana tuoe. Vijana sasa hivi tunaogopa kuoa. Wakina mama, wakina dada ni wengi kuliko sisi. Wewe unakaa geto, unajifikirisha, ushajua kukanda maandazi, chapati za iliki umeshajua, Unakaanga mpaka rosti, kwani huoi? Yaani unakutana na kijana mpaka na makovu humu ya kuungua moto na nini, anali we bana, vipi? Umeng'ang'ana hapo geto, oa. Na huu ni ujumbe kwa vijana wa Tanzania, tuoe. Kuoa ni stara kuliko kuzunguka huko, mara unakwenda hivi na magonjwa na nini, unatuharibia Singida yetu. Vijana mpo? Acha mambo ya kukaa unajifungia kwenye kachumba kale, kachumba kenyewe unakuta kachafu, hamna hata mtu wa kukushauri kwamba bwana tufanye hata usafi. Ukija unalala na viatu hivyo hivyo. Vijana oye, tuoe. Au mnasemaje mabinti? Mabinti mpo? Na usiogope bwana, riziki analeta Mungu, riziki analeta Wewe usiogope eti wewe bado unajipanga, hamna. Unaweza ukaoa kesho ukapata kazi. Si Mungu anakuongezea, mmekuwa wawili. CCM oye! Kwa hiyo hili tatizo litaondokana kama sisi wanaume tutawajibika kutunza familia zetu. Wewe bana, na wewe nilokupa 100,000 umeoa? Una mke? Safi, ndio maana una upendo. Jamii inaharibika kwa sababu hatuowi. Tunazalisha watoto wa watu, tunawatelekeza. Haifai namna hiyo. Mji utakosa baraka za Mwenyezi Mungu. Mji utakosa mvua.